Jamani, mpenzi wangu, nawakumbusha msisahau kusubscribe, kisha unagusa alama ya kengele ili nikiposti video wewe uwe wa kwanza kukufikia. Haya, mmeiona miuno hiyo? Miuno feni, miuno inayomchanganya kaka yetu Diamond, kaka yetu Simba, kaka yetu Nasibu. Jamani, ila mashallah anajitahidi. So unasemaga Wazanzibari wameregea, hawawezi sijui kukatika, hawana viuno, hawaeleweki. Sio wanavyosemaga, mimi ndo ninavyosikiaga kwamba Wazanzibari hawana lolote, hawajiwezi, sio hawajui mapenzi, sio hawajui nini. Hivi nyinyi mnasemaje, ni kweli au? Sasa mwana muona Zuchu yuko vizuri tu na kiuno iko hapo, kiuno kama hakina mfupa. Halafu jamani, hem tuende mbele na kurudi nyuma. Nyinyi mnaosema kwamba Zuchu sijui mbaya, Zuchu yuko kama King'onda, Zuchu sijui ana makengeza, Zuchu afanani kuwa na Diamond, Zuchu afanani kuwa na huyu. Jamani, hivi nyinyi mko serious kweli na mapenzi ya watu? Mko serious na ubaya wa watu? Mnajua tunaongea yote, lakini watu wanasema msiongee mkamaliza. Nyinyi mnaosema Zuchu hafai kuwa na Diamond mbaya sijui nini, nyinyi mnajua kaka yetu anapata nini huko, anapata kitu gani? Halafu Mungu ametuumba tofauti. Kuna vitu wewe anaweza akawa, yani kuna vitu special anaweza akawa navyo huyo mtu mwingine ambaye mnamuona nyinyi, labda mfano wa Hamisa au Zari akawa hana. Nyinyi si mnaona wale ndo wazuri, kwamba labda Zari mzuri, labda Hamisa mzuri, labda Tanasha mzuri, lakini Zuchu sijui ni mbaya, sijui hivi na hivi. Huenda kuna vitu special, kuna kitu ambacho Zuchu hana, anacho, alafu wale pale hawana. Alafu tunatakiwa tutambue, unajua mwanaume kama mwanaume aangalie uzuri kwa mwanamke, aangalie sijui tu mwanamke ni mzuri, piskali sijui nini. Kuna vitu ambavyo mwanaume anavihitaji kwa mwanamke, na mwanamke akiwa navyo hivyo vitu basi amemaliza kila kitu, na mwanaume hawezi kumwacha, na atakuwa naye, atampenda, atamjali, atamfanyia kila kitu. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo kuna vitu special ambavyo wanaume wanavitaka jamani, tunatakiwa tujitafute, tujipate. Tujitafute, tujipate, tujue mwanaume wangu mimi hiki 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 na hiki na hiki, au nikiwa na hivi na hivi na hivi ndio mwanaume anapenda. Wanaume tu hawakurupukaga hivi. Ndio maana ukifanya research asilimia nyingi wazuri wengi wanadanga. Msibishe. Wengi wanadanga, mara Dubai, mara Uturuki, mara wapi, mara wamedanga Bongo. End of the day wanakuwa na maisha ya shida, wanakuja kuzeeka vibaya. Ukifanya research wanawake wabaya wengi ambao wasio wazuri ni wako kwenye ndoa. Iko hivyo. Wale wanawake ambao wabaya, sijui mnaosema nyinyi nini, sijui wako hivi na hivi, wengi wako kwenye ndoa. Ukifanya research wametulia, na hata kama hawajaolewa lakini wana waume zao, wana wanaume zao ambao wanawajali, wameweka ndani, wanahudumia vizuri, wanawaheshimu vizuri na maisha yanaenda. Kwa hiyo mnatakiwa mtambue mwanaume afati mapenzi, kujua afati sijui ujuaji wa mapenzi kwa mwanamke, wala afati uzuri. Kuna vitu ambavyo mwanaume anavihitaji kwa mwanamke, na mwanamke ukiwa navyo hivyo vitu basi huwezi kuhangaika. Na ndio maana tunaona ndoa nyingi watu wengi waliotulia na wapenzi wao ni wale ambao nyinyi mnawaita wabaya. Iko hivyo. Kwa huyu mnasema labda sijui mbaya, yuko kama King'onda, labda yuko hivi, yuko hivi. Mnajua anapaa kitu gani pale? Mnajua kaka labda pale kanasa na kitu gani? Zile show wanazozifanya stejini, mara sijui kapenda kifua, sijui bwana kapenda kiuno, sijui nini. No, kuna vitu ambavyo mtoto anavyo afu wale wengine watu wazima hawana. Na ndio maana wanaishia mara hivi, mara hivi, mara hivi. Mnamuona mtoto siku zinaenda, sababu tulikuwa tunasema, tulikuwa tunampa muda ambaye huyu amalize hata miezi miwili, amalize miezi sijui mara mwaka, mara hivyo, siku zinaenda zinakatika. Kwa hiyo huenda kuna kitu special ambacho anacho kaka anakitaka. Kwa hao wenzangu na mimi wanatakiwa wajitafute, wajipate, wajue walikwama wapi. Na anachofanya huyu mtoto, yaani unatakiwa ujue sio tu huyu, hata wewe mwanamume, mwanamke sijui kwa mpenzi wako, na wewe pia mwanaume unatakiwa ujitafute, ujipate, ujue mpenzi wangu kitu gani anapenda hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Jamani, tunafeli wapi? Tunafeli wapi? Wala hakuna uchawi kusema sijui labda akamloga sijui kaka yetu Zuchu kamloga Diamond. Hakuna jamani, msichokijua kwamba uchawi unaambatana na mapenzi. Yaani hata kama utaenda kufanya dawa za mapenzi, lakini hakikisha na wewe mwenyewe unajua jinsi gani hivi na hivi, niwe hivi niwe vile niwe vile, ili dawa zipate kufanyaje kwenda vizuri. Sababu unaweza kuwa unafanya dawa za mapenzi unamfanyia mwanaume, alafu wewe mama ni mjeuri, wewe ni una matusi, wewe ukiambiwa fanya hiki hutaki, wewe mwanaume wako akwambia rudi kulia unarudi kushoto. Hizo dawa kweli mtasema dawa sijui dawa sijui nini nini nini, jamani no.
Dawa ziambatane na kila kitu, yani ziambatane na wewe jinsi ulivyo. Fanya dawa za mapenzi, umemfanyia mwanaume wako, lakini kakwambia hiki unafanya, mwanaume kataka hiki umemfanyia, hataki hiki unaacha, anataka kile unafanya, alafu kudadeki utaniambia, alafu uone kama mwanaume anachomoka. Yaani uone, msichokijua kwamba wanaume wanapenda utulivu, wanapenda kuheshimiwa, wanapenda vitu kibao. Nyinyi nini? Mnakwama wapi? Mnakaza kusema kitoto cha watu kwamba sio kibaya, sio nini nini. Hawaangalii ubaya wanaume. Yaani nyinyi, ngoja nitawaletea darasa la mapenzi afu tutaenda sawa. Tutaenda sawa na wake zangu, sio pa kukwama. Yaani hakuna kukwama hata kidogo. Msisahau kusubscribe, hakikisha una subscribe na gusa alama ya kengele ili niposti video ya kwanza kukufikia.